Hii mashida itulie. Na kama nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi wa DCP hapa Kariobangi North. Nataka pia nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi pale Narok Town na pale Kisa East. Tumefika mahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you three advice. You are advertising the Kikuyu nation.
Senior kaĩ kũrathiĩ atĩa?
And that is exactly the mistake umeona ifanya.
Senior.
Vile alipiga hii watu ya jamii hii ndio walikataa zaidi. Kila siku, kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile ilivyochukia. Na yule anakushauri amekupoteza. Jamii utaihangaisha, utaipiga ati ndio ikubali, ni wakati wako unapoteza. Mimi niseme watu ya Kariobangi tunawapenda sana. DCP is the party of Nairobi,
Ati iko wapi? Si unaona maji anaongea nayo. Eh?
na hii ndio chanzo
Mic gani? Sonde uko huko juu.
ya siasa yetu hapa Nairobi, na sisi tumepambana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ni amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP, kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP, kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16, na kati ya viti 88, 85 ya wote between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo watu wetu, msitishwe, msihangaishwe, mvumilie. Mjire mlete kalate, mjire mlete kalate, na msijali maneno ya mbele. DCP haikuwa na candidate mbele. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Kisa East tukashinda, huko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 au 5. Nimeona maana ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya kushinda Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya mbele. Mbele mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa na Maina. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo waongee. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi wao walipigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yako. Why? These people voted for you.
Tanga Medicine. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force. Ukiuliza huko nao wanakuambia alijaribu kutumia kifua ati kulazimisha jamii ipigie mtu ya hivi mtu akakataa. Na mimi nataka pia nishukuru watu ya Narok, hasa wa jamii ya Maa, walichunga Wakikuyu waende wapiga kura. Kwa hivyo uhusiano umeanza wa kisiasa ndani ya DCP between the Maa Nation and the mountain. This is just the beginning. I want to thank the Maa community for protecting the Kikuyu community from harassment in Narok. Na pia nishukuru Wakikuyu wa huko kwa kuwa na ujasiri na kukataa kuuziwa uoga. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ.
Wa hey. Kitu nimeona Kariobangi ni noma. Kitu nimeona ni noma. Unaona hata sasa niko na towel nataka kwenda kuoga. Nanuka tear gas kila mahali. Nataka kumwambia Rigathi Gachagua uko sawa. Na naona footstep uko nazo ni Raila Amolo Odinga alikuwa nazo. Lazima ukae ngumu. Kaa tu ngumu vile umekaa ngumu hivi. Zoea kukula tear gas, zoea utawekwa ndani na mafans wako wote wazoee kuwekwa ndani kama mimi, kama sisi tulikuwa wamezoea kuwekwa ndani. Because Ruto amekubali kufanya chochote usifikie wananchi. Kitu imefanyika huku Kariobangi North ni noma ba. Unaona mimi niko tu na towel nataka niende nioge. Ndiye nione what next. Huko ni tear gas juu ya tear gas, lisasi juu ya lisasi. Ninataka kumwambia Rigathi Gachagua ako sawa. Gachagua ako sawa. Ako sawa kabisa. Nimeona sija mwenyewe mimi tear gas leo nimeona Rigathi Gachagua akipigwa tear gas. Ako sawa. Rigathi Gachagua ako sawa. Vile ulisema wewe ni Mau Mau. Kweli wewe ni Mau Mau. Nataka kumwambia Wakikuyu. Mwambieni wa vijana. Gen Z wa Kikuyu, Gen Z kila mahali mahali huko. So long as wewe ni Gen Z unasema one term. Chukua kura. Hiyo peke yake. Mbele ni kugumu. Si rahisi. Kitu nimeona naye pale ni ngumu. Si rahisi huko. Si rahisi huko. But pale lazima ona na Rigathi Gachagua, Gachagua ako sawa. Baba, tear gas ina tear gas, tear gas nina unaona mimi nanuka tear gas kila mahali. But mimi tumezoea. Mimi tumezoea na kusurvive kwa hizo tear gas. Huko Rigathi Gachagua ni mwanaume. Ruto hataki Rigathi Gachagua ingie hapa Nairobi. Lakini mimi najua one time tumewin Nairobi. Kitu nimeona one time tumewin Nairobi. Nairobi hapa tumewin. Tumechukua Waluhya, tukachukua Kisii, tukachukua Wakamba na tukachukua Wakikuyu na Wajaluo wachache. One time imeingia Nairobi. Na Rigathi Gachagua uko sawa. Hii mambo ya huko huko sasa huko milima milima acha huko. Ingia Nairobi, tunataka safari tu Nyanza na safari tu Western. Hivyo. Na we have numbers.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, sasa Kariobangi North mambo inachacha. Wasa wanapigana mabilai hiyo area ni noma. Siko hivi. Hiyo area kuna vita kati ya wase wa nini? One term na two term. So hiyo area kumekuwa na by election, alafu candidate wa DCP wa Gachagua ndiye alishinda. So Gachagua kamoniaje aendezwe ma area kama ki Thanksgiving hivi, unaelewa. So wenye manmano umemuona, watu wamejaa gas na yeye jamaa. Mimi nakwambia ni Bulanda aje. Huko wase wanatoa mbio mbaya. Ni Bulanda.
Watu wangu, my guys, nimetoka FB saizi na kuna video nimecheki imepostiwa na nikaona watoto wakilia Kariobangi North PCEA.
Juu ya kupigwa na tear gas, na nimeangalia hiyo video na nikasikia hofu sana kwa roho yangu. If it is true, if it is true, I have a request. If kiongozi mmoja ndiye ako na shida na ndio anafanya maybe watoto wapunishiwe, na ndio anafanya maybe yale mambo ambayo yako yafanyike, please deal with that person individually. Please deal with him individually. Watoto wetu tu wanalia pale, hawana usaidizi, hata hawajui nini inaendelea. Hata wengine hawajui Kenya inaitwa Kenya kwa nini. Wengine hata hawajui president wa huku ni nani, hawajui deputy, hawajui serikali ya huku, hawajui opposition ya huku. But those guys, hao watoto wetu wanalia. Please, kuna mambo tunaweza solve peacefully. There is something we can deal with them peacefully. Please, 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 whoever who is in charge, please apologize, apologize, because kupunish watoto ni mbaya. Kupunish watoto hawajui siasa. Huyo jamaa mwenye anafanya wapigwe, deal with that. Please deal with that.
Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Mbele mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi.